Akajua shughuli ya Simba mafi shughuli, akaenda kuchukua tatu, akaenda akamlamba Vipers, akampiga na kwa Mkapa Vipers, akaja Oroya akacheka cheka akaumia saba, mnyama huyo akaondoka zake. Tena kipindi kile kuna Jobe baba, Jobe. Saido. Leo una Mpanzu, Kibu, Jean Charles Ahoua, Ateba, Mutale amewaka Messi ule pale. Hata asipochukua Simba, hata asipochukua ubingwa mimi simdai chochote. Mimi nianze kutumia nishati yangu eti oh, Simba amekosea. Simba wapi? Nani alikuwa ameamini Simba angeenda nusu finali msimu huu? Anajenga timu. Anajenga timu. Ukiangalia namna ambavyo Simba ameenda, ni ametengeneza timu yake. Leo hii watu wanasema ah, kumbe inawezekana. Yaani Simba ameenda kwa Mungu saidia. Kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Hawa hapa amefika. Sasa unalaumu vipi? Kwa hiyo kwangu mimi naweza kaamini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na endapo Simba akachukua ubingwa kesho, kuna watu mimi naamini wataumwa. Kuna watu watahama nchi.
Berkane.
Mimi Berkane anapita?
Au ndo wataumia Berkane.
Berkane wa hapa. Berkane wa hapa.
Eh?
Berkane mimi nilikuwa nategemea kuona leo Yanga leo wako upande wa Simba, leo hii Yanga Afrika. Rais wa vilabu barani Afrika ni rais ambaye alipaswa pia hata nimuone kwenye maandalizi haya. Mnanisikia vizuri? Jasho lanitoka. Nani ananipigia simu tafadhali? Na kupigia ngoja dakika 0 nahojiwa hapa. Njoo Amani hapa, njoo Amaan Stadium hapa boss. Njoo Amaan Stadium hapa. Ehe, njoo Amaan Stadium ukifika nipigie baba. Ehe. Simu zinaita Zanzibar hapa. Nishaanza kupata maisha. Unasikia? Kwa hiyo nasemaje kuwa Yanga kupitia rais wa klabu ya Yanga ambaye ndio rais wa shirikisho la vilabu barani Afrika, kwenye haya maandalizi ambayo Simba ya CAF yanafanyika, rais alipaswa kuwepo hapa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni rais wa vilabu na Simba inawakilisha nchi. Alipaswa kuwa proud na hiki ambacho kinafanyika kwa sasa. Lakini ndio hivyo, sijamuona. Lakini kingine hakuwapongeza hata walipofika finali. Kwa hiyo unapokuwa rais wa vilabu na umetoka kwenye hiyo nchi husika, embu acha mapenzi ya hivyo vilabu, acha kuendeshwa na mashabiki, amua kufanya kazi kama ambavyo kazi inataka kuwa. Na kesho mimi nategemea wakati wa kuwavalisha medali awepo. Rais wa klabu ya Yanga na rais wa vilabu. Siiti rais wa Yanga sasa hivi. Nampa heshima yake, rais wa vilabu barani Afrika. Kesho natamani kwenye medali pia pale awepo pale. Simba akipata kombe naye pia awepo wakati wa ukabidhi nini lile kombe.
Hapo hapo kwa kumalizia.
Hilo hilo au lingine.
Mnyama kapita njia ngumu kidogo, unajua mpaka anafika hapa eh.
Kumrazi ndio.
Quality ambazo amekutana nazo mpaka anafika hatua ya finali, pengine kuna baadhi ya watu wanaamini hazikupaswa kukutana naye hasa kwenye zile preliminary round. Hivi sasa anakutana na preliminary.
Hebu iseme vizuri, umeisema vizuri.
Hivi sasa anakutana na RS Berkane ambaye bingwa mara mbili bila shaka wa hii michuano. Kwa quality ambazo kutana nazo kule, kuna kingine pia anataka kujifunza ama kuna kingine pia anapaswa ademand ili aweze kuchukua ile kombe, ama tayari ameshakutana nayo yote
Sasa compare to nani? Yaani Simba kwenda kwa njia yake aliyopita kati ya Simba na nani?
yoyote kwenye hii njia aliyopita na huyu Berkane kesho.
Na Berkane hapo sawa. Nikajua nataka kuniambia labda wale waliofika finali kipindi kile na Simba nani aliyopita njia ngumu. Kaka, ningekwambia umetumwa. Of course ukiangalia I say wote wamepita tu kwenye njia ngumu. Kwa sababu sitaki kuniambia kwa sababu hata lakini Simba amepita zaidi kwenye njia ngumu.
Sasa mimi nataka kupita kwake kwenye njia ngumu kunamfanya mechi hii kwake iwe na kitu cha ziada kukifanya.
Kwa sababu huyo Berkane njia yake ilianza kuwa ngumu kwenye hatua za robo na nusu na fainali yenyewe, na of course haijawa ngumu kwa sababu kwenye uzani ukiweka kwenye mizani yani Berkane kwa ubora alionao ni mara tatu au mara nne zaidi ya Stellenbosch. Alimfunga goli 5, akampiga Constantine goli 4, lakini ukiangalia Constantine Simba alifungwa na Constantine goli 2-1, akampiga kwa Mkapa Simba akamfunga Constantine goli 2-0, sio? Kwa ukijaribu kuangalia njia ambazo Simba amepita, of course utaona kuna ugumu ameupitia. Na ugumu wa Simba nilikuwa mechi ile ya kwanza Al Ahli Tripoli ya Libya kutoka Suluhu kule na mafuriko yale. Akaja akampiga goli 3 pale kwa moja kutoka kufungwa goli 1 na Mabululu akasawazisha, na baadaye goli la offside. Simba alikuwa anashinda goli za kutosha pale. Kwa hiyo utaona ile mechi ya Simba na Mabululu, ilikuwa ni Simba na Mabululu. Ile ndio mechi ambayo ilidetermine Simba ukubwa wake na kufika hatua hii. Of course alipitia njia ya miba na hadi kufika finali unaweza ukasema Simba ana deserve kwenda kuchukua ubingwa kwa sababu amepita katika kipindi kigumu sana. Lakini haya sasa ni mambo ambayo yanadhaniwa, unadhania, lakini ukienda kwenye quality one versus one situation, Berkane wako na quality bora kuliko kikosi cha Simba. Kinachokuamua ni bahati Na matokeo ya kimazingira pia. Matokeo ya kimazingira maana yake na hali ya hewa na advantage, home ground advantage na waamuzi. Leo Fadlu ameongea. Hujaniuliza hilo swali Jadu. Hivi Fadlu mnamuonaje kwanza? Leo kasema kwamba mimi nimeumizwa sana na hii fainali kuletwa hapa Amani, lakini sio kwamba ndashindwa kupata matokeo pia hapa. Anasema tu ningekuwa comfortable zaidi katika uwanja wa Mkapa kwenye ile vacuum na atmosphere ya watu 60,000. Anasema imekuwa ikimpa vibe sana. Na maskini ya Mungu, mfano wa watu hajafanya comparison ya miaka iliyopita eti kwamba Simba alimpiga sijui Wydad ile Osomba Onana ile mbili, sijui alimfunga sijui Ahali, sijui alimfunga sijui Soura. Hajazungumza mafanikio ya watu wengine. Akasema ya kwake kwamba mimi nikiwa Simba msimu huu nimempiga Bravo goli 1, nikampiga Constantine goli 2, nikampiga Sfaxien ya Tunisia goli 2-1, nikampiga wale Al Ahli Tripoli ya Libya goli 3-1. Akaja akashinda 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya Al Masry. Kwa hiyo amechukulia mafanikio yake ya muda mfupi na akafanya comparison namna ambavyo akiwa kwa Mkapa na akiwa nje huwa inakuwaje. Kwa hiyo ameona ugumu aliopata katika mechi iliyopita hapa katika uwanja wa Amani dhidi ya Stellenbosch, ambao katika uwanja wa Mkapa pengine angempiga harika magoli labda 4 5, lakini uwanja huu hapa maskini Mungu hajauzoea mzee Fadlu, ikatokea goli moja la papatu papatu, kwa sababu ile goli yenyewe watu wameenda kuchungulia kwenye chungu baba. Watu wameenda kwenye chungu. Vipi Kibu mliotea ama ilikuwaje pale? Kibu na mwenzako nani? Mkwala, ilikuwaje pale wakati hao anapiga ile goli? Mungu saidia, roho ilikuwa inataka kuchomoka, si ndio? Au akakosa goli, ndio hivyo tena. Kwa hiyo utaona namna ambavyo bado anaendelea kupata jinamizi la Mkapa. Kwa hiyo mwisho wa siku ameeleza yeye na wachezaji wake wako sawa sawa kwa ajili ya mechi. So to me Simba ametia njia ngumu sana kufikia hatua hii, huenda Mungu amemwandikia. Na kwenye maisha mimi sijawahi kuandika, yani sijawahi kupanda ndege kwanza kwenda mbali. Jadu, chukulia mfano wangu mimi. Mimi ndugu yako nilikuwa Mwanza kuchukua dagaa wale kuja kuuza. Labda kidogo Arusha unakusalimia. Labda ikitokea kidogo nimeenda wapi? Nimeenda wapi? Rwanda na basi. Au Kenya na Kongo na basi ile ya kuzunguka na Yanga Afrika tukapigwa ile nilikuwepo.
Au Kongo.
Sasa awamu hii Mungu ameniandikia mara Morocco, mara Misri, mara South Africa. Ndio kama Simba jinsi ambavyo ameandikiwa kufika finali. Sasa trust me, kesho navaa jezi nyekundu bwana.
Eh?
Hayo haijalishi. Sasa kwenye jezi sio ya mnyama, ila nitavaa nguo nyekundu.
Eh?
Kesho navaa nguo nyekundu. Yaani nawaambia mi hapa siogopi mtu yoyote. Hakuna mtu amenilipia ada kwenda chuo. Natangaza, hakuna mtu alionilipia ada kwenda
Chuo.
sawa sawa, eh? Hakuna mtu anilipia kodi. Hakuna mtu ananipa tiketi. Waulize, nenda kaulize, wanalipiwa tiketi sijui nini. Mimi nalipiwa na ofisi yangu baba. Unanielewa vizuri? Na ukiona mtu unasikia sikia amelipiwa, lipiwa na wewe, si unaweza? Lakini naongea ule ukweli wa Mungu kwamba kama Mungu amekuandikia unaweza ukashangaa hata kama una kikosi bora ukachukua ubingwa wenyewe. Kesho na wasapoti Simba kuvaa nguo nyekundu. Na declare hapa, kesho sitakaa kwenye media pale. Kesho sitakaa, nitakaa kwa mashabiki ndio. Kabisa. Ninaye tiketi yangu pale ya 30,000. Kesho mkiona mtu anashangilia mara baada ya gola Mpanzu, mjue ni mimi pia nipo. Katika wale ambao wanafanya hivi na mimi nimo. Kesho tavaa nyekundu. Na hii inaashiria nini?
Uzalendo.
Lazima waandishi wa habari, naisema kwenye maiki zenu ziko ngapi? 7 sijui 8. Kuna wakati timu zetu zinapofika hatua finali, weledi tuwe nao, lakini tuvae uzalendo. Uzalendo ni uhusika. Kwa nini? Eti kwamba kushangilia, oya mimi nilikuwa Miss nani Morocco, mashabiki wa Morocco walivua shati. Iwako hivi. Eti kwetu sisi Simba akishinda au Yanga akishinda, oh, wale wa Simba wale wa Simba wale. Ule ni uzalendo, unavaa uhusika. Maximo amekuja kuhamasisha uzalendo, watu wavae jezi ya timu ya taifa, sio? Sasa sisi waandishi wa habari tunapaswa kuyasema mazuri ya Simba kuliko mabaya. Oh, sijui Berkane amefanywa fitna. Wewe vipi bwana? Wewe umewahi kusikia waandishi wa kule wameshawahi kuwasema Berkane au kuwasema nani Al Ahly, umeshawahi kusikia? Kwa sisi tunapaswa kuvaa husika. Yanga yuko finali, we have to support Young Africans. Tuvae jezi, tuvae nguo za njano hata kama sio jezi. Vaa tu njano, jichomeke, fanya hivyo vyote unavyotaka, as long as maadili yako ya kazi unaendelea kuyalinda na weledi wako, sioni kama kuna kitu kibaya. Na kwani ukiambiwa wewe Simba wewe Yanga, kuna hasara gani kama unajua nafsi yako? Kuna hasara gani? Hakuna hasara yoyote. Kwa hiyo hii ni funzo na elimu ambayo najaribu kuitoa kwa watu. When it is come Kwenye michuano ya kimataifa, timu fulani imefika, Yanga amefika, tumsapoti kwa hatua kubwa zaidi. Simba amefika, tumsapoti kwa hatua kubwa, kwa sababu kalamu zetu na sauti zetu na maiki zetu ndio zinawapa motisha. Leo ukisema Simba hawezi, ana mlima wa Kilimanjaro. Ukishasema tu hivyo una demoralize wachezaji, unashushia morali kwamba kumbe tuna mlima.
Kwa maana yako waandishi wanakosa uzalendo.
Hawana. Baadhi ya waandishi wa habari hawana uzalendo, na I don't know ni roho mbaya, chuki, au na wao walipitia mazingira magumu kufika hatua finali, I don't know.
Kwani ukiangalia Simba hana mlima Everest kesho?
Mlima wapi? Kaka
Pemba.
Berkane sema mfunga Simba goli 2 kule. Almasri alimfunga Simba goli 2 Suez Canal. Kafanya nini pale? Comeback. Mlima unapaswa kusema ile timu inayokuja ndio wanakutana na mlima. Yes, huo ndio uzalendo. Kaka, kuna wakati inabidi habari pia uilegeze habari, kuwafanya wachezaji wa be motivated. You understand? Unanielewa vizuri? We, hata ukienda kuandika na hii mtakata, najua. Sisi wazalendo mtakata. Lakini ukweli ni kwamba Simba kwa hatua waliofikia wanapaswa kupewa maua yao. Na kombe lile kama watanyanyua inabidi pia hata ninyi mpewe mshike lile kombe. Mmechangia Jadu, mmechangia ndugu nani dada?
Feti.
Feti mmechangia. Kwa hata ukishika lile kombe ukiitwa wewe Simba usijali. Ndio maisha yenyewe haya. Mimi bado tu jamani.
Kwa kumalizia bwana, jamani bado.
Mnataka bado hamjamaliza?
Mengine tutakuuliza kesho.
Mtaniuliza.
Swali la mwisho tu, kesho bwana, Tanzania wanatarajiwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa mpaka sasa hivi tiketi bado zinaendelea kuuzwa. Pengine eti Mkapa uwanja wa Amani.
Mkapa?
Tushazoea kutoka nyumbani watu wa
Aha.
unaambiaje watu wa Pemba hapa watakao na Unguja watakaopokea hili kombe kama Simba atabeba?
Umeuliza swali zuri ambalo nitajibu kwa dakika moja. Kiusema kweli Zanzibar mnaniangusha sana. Na mimi friji langu ni bovu, mimi siwezi kukaa na vitu bana. Yaani Zanzibar hakuna eka eka. Unajua kesho ni finali. Unakutana na Zanzibar kila mtu anahangaika na maisha yake. Huyu anauza machungwa, huyu amepita na jamani, huyu anapita na viatu. Yaani huoni shamra shamra kwamba watu wana finali. Kumepoa sana. Yaani hii ni finali lakini kumepoa sana. Na nilifanya research ndogo, waliokata tiketi nyingi ni watu wa bara. Imagine mechi imeletwa Zanzibar lakini waliokata tiketi wengi ni bara, ingawa hata bara pia walikuwa na suasua kwa sababu waliingiwa na mtimanyongo kwamba kwa nini mechi imepelekwa Zanzibar, lakini mwisho wa siku Zanzibar ameletewa mechi hapa. Hii ni tunu, ni zawadi kwao, ni historia. Wanaenda kuandika historia, lakini kumepoa sana. Mimi natamani kesho kuona kuanzia saa 1 asubuhi eka eka vigoma vinatembea hapa mjini, Kiembe Samaki tumepita kule, kuna sehemu moja inaitwa Wima, sijui nini Wima,
Wanapelekwa huko wapi?
Mwanakwerekwe Jang'ombe.
Wale Mlandege wenye vibe.
Waje Mlandege kwenye vibe hapa, matarumbeta waje hapa, watu kutokea kule Miembeni waje hapa, lakini pia hata wale watu wengine wa wapi kule juu
Miembeni. Miembeni.
Kiembe Samaki wapi?
Kiembe Samaki waje hadi kule kwa bibi wa Zuchu.
Pengine hamasa hazijafanyika za kutosha. Hamasa hazijafanyika za kutosha.
Hamasa? Hamasa gani unataka? Wewe umeletewa finali, hamasa gani unataka? Mimi nimemaliza, waje kesho washangilie mwanzo mwisho.
Tunakushukuru sana.
Bwana asante sana.